Na aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario pamoja na Kipchoge Keino huenda wakakamatwa na maafisa wa Interpol iwapo watakosa kujisalimisha kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi ifikapo saa 9 usiku. Hii ni baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji kupendekeza Wario kuchunguzwa zaidi kuhusiana na ufujaji wa fedha wakati wa Olimpiki za Rio mwaka 2016. Wario ni mmoja wa washukiwa watano akiwemo Kipchoge Keino na Richard Ekai aliyekuwa katibu mkuu wa wizara ya michezo.
Makali ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji yanazidi kujitokeza katika kuhakikisha kuwa ufisadi unakabiliwa vilivyo. Kwani licha ya kupandishwa cheo kama balozi wa Austria kutoka Kenya, masaibu yanazidi kumwandama Hassan Wario kutokana na wadhifa aliyoshikilia kwenye wizara ya michezo inayoshutumiwa kwa maandalizi mabaya ya Olimpiki jijini Rio mwaka 2016. Utepetevu unaosemekana ulisababisha wanariadha kupitia masaibu chungu nzima. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti, Hassan Wario alishuhudia ufujaji wa fedha zilizotengewa wanariadha kando na kuidhinisha matumizi mabaya ya fedha hizo. La zaidi, alitumia wadhifa wake kujiongeza fedha za matumizi ya kibinafsi kinyume na ilivyotakikana. Takriban shilingi milioni 22.5 zilifujwa kiholela, huku milioni 16.9 zikisemekana kupotea kupitia ununuzi wa tiketi za ndege. Na si hayo tu, zaidi ya milioni 6.6 zinadaiwa kutengewa watu wasiojulikana na kupandisha gharama, huku milioni 15.9 zikisemekana kutumika kuwalipa baadhi ya maafisa kwenye wizara, wengi ambao inasemekana walilipwa zaidi.
Disband the National Organizing Committee of Kenya, NOC, with immediate effect and transfer the responsibilities to Sports Kenya.
Kizungumkuti cha Rio kilipelekea Wario kupendekeza kamati ya NOC kubanduliwa, huku maafisa wote wakikabiliwa na mashtaka ya ufujaji wa fedha kando na Kipchoge Keino ambaye alikuwa ndiye rais wa kamati hiyo. Lakini sasa wawili hao wamejipata taabani, wote wakitakikana kujibu mashtaka ya ufujaji wa shilingi milioni 62. Hata hivyo, Wario na Kipchoge Keino huenda wakakamatwa na kurejeshwa nchini iwapo hawatajisalimisha kwenye makao makuu ya idara ya upelelezi nchini. Kwa sasa Stephen Soi na Richard Ekai wako korokoroni baada ya kukamatwa siku ya Ijumaa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.